Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi cha Sabasaba Special, kipindi ambacho kina jukumu la kukusogezea karibu wewe ambaye uko mbali na mkoa wa Dar es Salaam, uweze nawe basi kushiriki maonyesho haya ya 44 ya biashara ya kimataifa ambacho kinaandaliwa na sisi Ndalini Media Solution, ambao tulikuwepo ndani ya kiwanja hivi kuanzia maonyesho yalipozinduliwa na tutakuwepo mpaka leo pale maonyesho haya yatakapokuwa yanafungwa. Mtazamaji wa kipindi cha Sabasaba Special, leo ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa saba, ambapo ndo siku ya mwisho kabisa ya maonyesho haya ya 44 ya biashara ya kimataifa, basi tumepata wasaa wa kuweza kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa VETA ambaye yeye anaenda kutuambia maonyesho kwa ujumla yalikuwaje, lakini nakukumbusha kwamba yanapokuwa yanafungwa maonyesho haya kuwa kuna shamra shamra nyingi ambazo zinaendelea, mojawapo ikiwa ni kugawa tuzo au kutoa tuzo kwa wale ambao wamejitahidi katika maonyesho haya. Lakini katika maonyesho haya VETA na wenyewe vile vile tumezoea kwamba kila siku au kila mwaka huwa wanakuwa ni washindi wa kwanza, lakini mwaka huu wamekuwa washindi wa tatu, ila bado ni washindi. Tunaenda kuzungumza haya yote na mkurugenzi mkuu anaenda kutuambia maonyesho yalikuwaje na ushindi huu anaupokeaje. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Dr. Pancras Bujulu, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Tumeshiriki maonyesho haya kwa ushindi, tumepata ushindi wa tatu wa kishindo kabisa katika maonyesho ambayo kwa kweli yaliandaliwa kwa muda mfupi, lakini yamekuwa ya kufana sana, na VETA tumeonyesha umahiri wetu wa kuweza kubuni vitu mbalimbali, kutengeneza vitu vinavyoweza kujenga ajira, viwanda vidogo na vya kati, na tuweza kuendeleza maisha ya kijamii, kutoa mafunzo ya ufundi stadi, kutoa uwezeshaji katika vikundi mbalimbali vya vijana na wanawake ambao wote wamenufaika kutokana na mafunzo ya VETA. Kwa hiyo VETA imetoa mchango mkubwa kwa sekta hii ya biashara na hasa inavyokuza uchumi na kuendeleza ajira nchini. Tunamshukuru Mungu kwamba VETA imekuwa kimbilio la walio wengi na vijana wamepata elimu na mafunzo, lakini pia tumetoa uwezeshaji kwa vikundi mbalimbali, tumevipa mafunzo, tumevipa vifaa vya kujifunza, lakini pia tumeangalia na wenzetu ambao wana changamoto kama tunavyoona rafiki yangu hapa ana changamoto za kimaisha, lakini bado tunaweza kuwaendeleza pia nao ili waweze kujitegemea kuwa Watanzania halisi, wanaweza kushiriki katika uchumi huo wa Tanzania ambao sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba tumefika uchumi wa kati kutokana na juhudi maalum kabisa za rais wetu, jemadari wetu, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyetuwezesha kufika katika uchumi huu wakati miaka 5 kabla ya malengo. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kumuunga mkono katika uchumi huu ili hatimaye tuweze kuendeleza kutoka wakati wa chini hadi wakati wa juu, na ikiwezekana tuende kufika uchumi wa juu kabisa. Tunashukuru sana kwa kushiriki wanahabari katika kipindi chote kilichokuwa na maonyesho hapa, mmeweza kuhabarisha umma kuhusu huduma zetu, lakini pia kuhusu ubora wa bidhaa zetu, kuhusu ubora wa huduma zetu. Na kwa kweli nichukue fursa hii kuwashukuru wafanyakazi wa VETA wote walioshiriki maonyesho hayo. Kulikuwa na wanafunzi wameweza kujiandaa, kujizatiti na kutoa maelezo mazuri kabisa kwa wote waliopita katika banda letu hili. Walikuwa ni wengi mno na wameweza kuona vitu vinavyojitokeza vipya, ubunifu mbalimbali, kuchakata mazao, kutengeneza viwanda mbalimbali, kuchakata mpaka nyama, mpaka bidhaa za ngozi, lakini pia ushonaji. Hata tumekwenda mpaka kwenye maonesho ya nguo na mavazi. Tumekwenda katika samani mbalimbali, tumekwenda katika bidhaa mbalimbali za kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19, virusi vya corona. Hayo tumeweza kuyaonyesha na yameweza kuwavutia hata waamuzi kuona kama tunastahili kushinda kati ya taasisi zaidi ya 15, sisi tumekuwa washindi watatu. Kwa hiyo ni swala la kujivunia. Tunamshukuru Mungu na sisi tunaenda kupambana ili mwakani tuwe wa kwanza.
Asante sana mkuu, lakini nina swali moja tu. Ninaamini kwamba mnapopewa ushindi wamekuwa wamepima vigezo vingi, wameona kwamba mnakidhi, mnafaa kupewa ushindi huo. Nyinyi maonyesho haya mnaondoka na lipi na ujumbe upi ambao mnatoka nao? Tunaona mmepata ushindi, kwa kuna kitu mlikifanya. Ujumbe gani ambao una maonyesho haya yanawaachia nyinyi?
Asante. Sisi maonyesho haya yanatuachia ujumbe kwamba tunaihudumia jamii. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa ni kazi inayofika kwa jamii, kaiendeleza jamii. Kwa hata kama tunafanya utafiti, kama tunafanya ubunifu, sisi tunaangalia jamii yetu, na sasa kuanzia ngazi ya chini vijijini, na ndio maana mafunzo tunayotoa sisi yanaangalia kuanzia ngazi ya chini, ile madarasa la 7, form 4, form 6 mpaka degree, wote tunawaendeleza ili waweze kuanzisha maisha yao ya kiuchumi, lakini pia ya kijamii, waweze kujitegemea bila kujali mambo makubwa ya research kubwa. Lakini sisi tunakwenda kwenye grassroots, kwenye vitendo, skill, hands on skills, kwenye utendaji wenyewe. Na ndio maana sisi tunajitahidi kabisa kuonyesha vitu ambavyo hata wakiviona wao wanaona kweli hiki kinamgusa mkulima, kinamgusa mfanyakazi, kinamgusa kila mtu, anaweza kuridhika na huduma yetu. Na tunawakaribisha waendelee kutuamini na kutuunga mkono ili tuendeleze taifa letu.
Maonyesho yameisha mkuu, na lakini tunaamini kwamba VETA nyinyi bado mpo. Watanzania walikuwa wanazifaidi huduma zenu kwa hapa kwa urahisi zaidi. Unawaahidi nini? Tunafahamu kwamba kuna maonyesho mengine yanakuja ya nane nane, lakini na VETA bado mpo siku zote na mpo Tanzania nzima. Unawaambia nini Watanzania ambao walikuwa wanakuja wanafurahia vitu vizuri mlivyokuwa mmekuja navyo?
Tukutane Simiyu, tukutane Simiyu Nane Nane tutakuwepo, lakini maonyesho ya utaalamu wa madini kule Geita tutakuwepo, maonyesho ya viwanda tutakuwepo hapa Sabasaba, maonyesho ya TCU tutakuwepo. Sisi kila mahali tunakuwepo na tunaonyesha, na kila wakati tukienda tunashinda. Kwa hiyo waje waone tunavyoshinda, hata kuna nane hatuna wasiwasi kabisa. Lakini pia niwaahidi kwamba huduma zetu zinaendelea kusambaa nchi nzima. Wiki hii iliyopita tumezindua vyuo vipya vitatu vya VETA na tunajenga vyuo zaidi ya 30 tunavyojenga katika nchi nzima. Kwa hiyo tunaendelea kusogeza huduma zetu kwa wananchi, nao watuunge mkono, waelewe hilo, walete vijana wao, akina mama, akina baba waje wasome wapate ujuzi unaostahili. Asante sana.
Asante na kushukuru sana mkuu.
Asante sana ndugu yangu. Asanteni wanahabari.
Mtazamaji, baada ya kuweza kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa VETA, basi nikukaribishe uweze kumsikiliza mwenyekiti wa bodi wa VETA, naye hana neno la kusema kuhusiana na maonyesho haya ya Sabasaba.
Leo nimetembelea banda letu la VETA na nimeweza kujionea ubunifu mbalimbali unaofanywa na vijana wetu wale walioko vyuoni na wale ambao wameshahitimu, ambacho kwa kweli ubunifu huu au mafunzo haya wanayoyapata na kuyatumia yanaweza kusaidia sana au kuchangia katika kuanzisha viwanda na kuviimarisha viwanda hapa Tanzania. Vile vile inaweza kukuza ajira kwa vijana wetu wanaomaliza katika vyuo mbalimbali vya elimu na mafunzo fundi stadi, lakini sio tu ajira kwa wale wanaotoka vyuoni, lakini vile vile na wale walioko katika maeneo yao ya kazi. Nimetembelea, nimeona pale wanapofundisha masuala ya kilimo na ufugaji, ambapo watu wanaweza wakajifunza kwa muda mfupi mfupi na kuweza kuongeza tija katika maeneo yao. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo makubwa sana, na ningependa kuhimiza wananchi walezi na wazazi waweze kuwatuma vijana wao kuweza kuingia katika vyuo vyetu vinavyotoa mafunzo ya ufundi stadi. Na vile vile ombi langu lingine kubwa ni kwa waajiri waweze kutumia wanafunzi wanaotoka katika vyuo hivi, kwa sababu tayari wanakuwa mahiri katika kazi yao, na sio tu mahiri, lakini vile vile wanaweza kushiriki katika uzalishaji moja kwa moja wakifika katika viwanda na sehemu zingine zozote zile ambazo za kazi. Na vile niwape moyo na nitoe wito kwa vijana wenyewe wanaomaliza, wanaweza wakaenda kuanzisha shughuli zao binafsi. Nimetembelea katika eneo lile la fundi seremala, kwa kweli vijana walioko pale tayari wameshaweza kutengeneza vitu vyao na kuweza kuvizalisha na vinavutia sokoni. Nadhani nimefurahishwa sana na maonyesho mwaka huu kwa sababu yameonyesha picha halisi ya uzalishaji. Pengine niwatake tu management ya VETA iweze kuwaunganisha vijana waliozalisha kwa mfano wa pikipiki na wengine na viwanda ambavyo vinaweza vikazalisha pikipiki hapa Tanzania. Nimeona katika swala la ubora kwa kweli VETA imezingatia, hasa wazalishaji wamezingatia, na kumekuwa na mtazamo wa baadhi ya Watanzania kufikiri vitu vinavyotoka nje vinakuwa bora zaidi, lakini vitu vinavyozalishwa katika nilivyoviona katika hapa VETA vina ubora pengine hata kupita ule ambao unapatikana katika tunaofikiria unatoka nje. Na uzuri wa vifaa ubora uliopo unatokana na vifaa malighafi zinazopatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo zinapendeza, zinavutia na vile vile zinakufanya upate raha unapovitumia. Nitoe wito kwa Watanzania kubadilika, kwamba vilivyo bora sio vinavyotoka nje. Vinavyotengenezwa VETA nimeviona, kwanza imara, la pili ubora wake unavutia, yani kilichotengenezwa kimesanifiwa vizuri kiasi kwamba ukikivaa unaonekana bado kama ni nguo unaonekana mtanashati, kama ni kifaa cha ndani, vitu vya matumizi ya ndani na vyenyewe vinavutia. Kwa hiyo ninadhani ubora wa ndani, ubora wa VETA, vifaa vinavyotokana na VETA ni mzuri kwa kweli, unavutia, na wanataka Watanzania waje waone kwanza, maana unajua macho yakiona basi mtu hutamani.